Taarifa tulionayo, lakini pia kinachoendelea kuwafanya chama cha CCM kiendelee kupata nguvu ni baada ya hiki kinachoonekana kabisa kwamba sasa hivi Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeonekana kukubali kabisa ile ishara na kimeweza kukubali kabisa jitihada, ubora, lakini pia na kile kinachoendelea kufanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ili bila shaka kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambaye pia kwa sasa yupo kwenye swala zima la kugombea pia nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani jitihada za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazifahamu, anazielewa na anaziheshimu. Tena katika swala ambalo kwa sasa hivi limeonekana kuwa liko wazi, upinzani umekufa. Ukweli ni kwamba, na ukweli acha usemwe, yani kwa chama cha Chadema kwa sasa, tena kipindi ambacho watu wengi waliamini na waliona kabisa pengine kungekuwa na ushawishi mkubwa na kungekuwa na upinzani mkubwa kabisa baina ya chama cha CCM pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini cha kushangaza, cha ajabu, yani inaonekana chama kimekosa ushawishi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekosa nguvu kazi kabisa ya kuwafanya wananchi waweze kuwa na ile hype ya kuwa na vibe kubwa ya kuona ni nini kitakachotokea katika uchaguzi ama ni nini kitakachoendelea katika swala zima la kinyang'anyiro cha nani atakuwa rais wa awamu nyingine ama ataendelea kumaintain pia ile nafasi ya kuwa kama rais, ambapo bila shaka kwa wadau wengi kabisa wanaona ni swala ambalo pengine kwa sasa hivi linawafanya chama cha CCM waendelee kupata nguvu, kwa sababu ule ushindani na ule upinzani waliokuwa wanaupata umekuwa ni tofauti, na ndo kwanza imefikia hatua kwa baadhi ya viongozi kama tumeweza kumuona pia kwa nukuu ya mchungaji Peter Msigwa, yani badala yeye aweze kuwa na ile hofu ya vyama pinzani zaidi zaidi, yeye ndo amekuwa akianza kuwashauri vyama pinzani. Na kiuhalisia ni kweli, baada ya mgogoro ulioweza kujitokeza baina ya Tundu Lissu na mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, umekuwa ni mgogoro ulioweza kuonesha dhahiri shahiri kabisa kwamba bado hawastahili kuweza kukabidhiwa nchi, kwa sababu wao kwa wao kwanza hawaaminiani. Ni swala ambalo liko wazi na linaendelea kuonekana kabisa kwamba still bado kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ana deserve kuendelea kumaintain ile nafasi ya kuwa rais wetu wa Tanzania. Hivyo kwa wapinzani, nafikiri kwenye swala kama hili kwa mwaka 2025 pengine litakuwa ni jambo jepesi na jambo ambalo halina mashiko kwenye swala zima la upinzani, ambapo kwa wadau na baadhi ya wananchi walikuwa wanaona kabisa ni wakati wa vyama pinzani kujipanga na kuonyesha zile ishara za kuwa na hoja madhubuti, lakini pia na usahihi wa utendaji kazi ambao unaweza ukashawishi wao kuweza kuingia kwenye hatima ya kuongoza taifa la Tanzania. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye comment.